Naam, hongereni sana na kongore kwa ndugu zetu wa mwaka wa tatu na mwaka wa tano ambao umefanikiwa kuhitimu na kufanya mahafali yenu katika chuo kikuu cha KCMC. Binafsi kama uongozi tunao ujumbe maalum kwa ajili yenu ya mwaka wa tatu na mwaka wa tano. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 12, muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, iwapo watu wasingizia kuwa watenda mabaya, watazamapo matendo yenu mazuri wamtukuze Mungu wenu siku ya kujiliwa. Watiini viongozi wa dini, watiini pamoja na walezi ambao wamechukua nafasi nyingi sana kwa ajili ya kuwaelimisha ninyi na kuwakumbusha habari ya maisha. Mtateswa na kuumizwa wakati mtakapokuwa mkihubiri Injili huko kama mlivyokuwa mkifanya huku, lakini kumbukeni ya kwamba bado Mungu yuko upande wenu. Msifikirie namna mtakavyojibu wakati wamepeleka katika mahakama pamoja na mabaraza, bali ninyi endeleeni kumtukuza Mungu katika vipaji vyenu mlivyo navyo, huku mkiendelea kuomba. Kuna wengine watatoka hapa wakiwa na vipaji vizuri, wapiga miziki kanisani. Mungu awajalie kila laheri. Msichague kazi pale mnapoenda mitaani. Fanya kazi yoyote ile, alimradi tu iwe na kibali kutoka kwa Mungu na iwe halali yenye kuingiza kipato. Vua samaki, umba vyungu kwa wadada. Mungu atawasaidia katika maisha yenu yote. Hatuna mengi zaidi ya kusema, tulizoea kukutana nanyi katika viunga vya vyuo vyetu, lakini sasa muda umefika ambao ninyi mnasema bye, nasi tunawashukuruni. Safari njema kwa wale wote.
Mungu na awajalie kunia pamoja. Mungu na awajalie kutenda pamoja. Mungu na awajalie kutenda pamoja. Mungu pendo. Mungu na awajalie kunia pamoja. Mungu na awajalie kutenda pamoja. Mungu na awajalie kutenda pamoja. Mungu pendo. Amejawa pendo.
Asante sana. Namna hiyo tunaombea wahitimu wetu huko wanakokwenda, Mungu aweze kuwalinda wakati huo mchana.
Piga zile za kibasi.
Asante.
Hiyo usiku nitaipata.
Twende hapo. Ndio.
Kanuni ya Mungu ni pendo,
Wewe chukua na